Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Qaul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Maneno haya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatueleza kupitia hadithi ambaye amesimulia Abi Darda radhiyallahu anhu. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, yeyote ambaye kwamba atasema maneno haya wakati wa asubuhi ama akaisema wakati wa jioni, hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 7 marat, akasema mara 7 wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafahu Allahu ta'ala ma ahammahu min amri dunya wal akhirah, basi itamtosheleza kwa kusema maneno haya yale ambayo kwamba itakuwa yenye kumsumbua katika mambo yake ya dunia na mambo yake ya akhirah. Bimaana kwa kusema maneno haya mambo ambayo kwamba ilikuwa inataka kumsumbua itakuwa sahali kwake katika mambo yake ya dunia, iwe ni kazi yake ama chochote ambacho kwamba alikuwa amedhamiria kufanya, kama ilikuwa ni yenye kumsumbua basi itakuwa ni sahali. Na vile vile mambo yake ya akhira atakuwa anaona mambo yake yanakwenda sahali, kama ni sala anaitekeleza katika wakati wake, kama ni kufanya adhkari inakuwa sahali kwa kusema tu hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mara 7 wakati wa asubuhi na mara 7 wakati wa jioni. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.